Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lepabas kutokea kaskazini kwenye ofisi zetu za kanda hii ambazo zipo hapa maeneo ya Kaloleni jijini Arusha, kwenye jengo hili la ghorofa la Kondo Building, ambapo pia ipo hoteli ya Kondo Hoteli, chumba namba 206 ikiwa ni floor ya pili. Leo hii kwenye kipindi chetu kipya kabisa ambacho kitakuwa kinazungumzia masuala ya imani hasa ukihusisha dini ya Kikristo, na kipindi hicho tutakitambulisha kwako kitakwenda kwa jina la Kanisa na Huduma Zake. Kwa siku ya leo tunaanza kipindi chetu kwa kufanya mahojiano katika ofisi hizi, na mgeni ambaye tumemwalika hapa ni Askofu Pius Erasto Ikongo. Yeye ni mwenyekiti wa Pentecoste Pastors Fellowship Tanzania, ni usharika wa watumishi wanaohudumu katika makanisa ya Kipentekoste. Atatufafanulia vizuri moja huu una maana gani, kisha tutaendelea na yale ambayo tumepanga kujifunza kupitia huduma wanazozitoa wao, hasa wale wenye imani ya Kikristo, lakini pia maadili ya Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla. Askofu, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo hii tunataka tujifunze kwanza kuhusiana na huu umoja wenu. Ulianza lini na siri yake ni nini?
Na huu umoja ulianza 2014 mwishoni. Na kwa ujumla sio umoja wala sio baraza, ni ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste Tanzania. Kazi yetu ni ushirika, ile kukaa pamoja wachungaji wa Kipentekoste, kuomba Mungu pamoja, kufanya mambo pamoja, wachungaji wa Kipentekoste Tanzania. Kwa hiyo ni ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste Tanzania.
Tunaposema Pentekoste tunamaanisha nini?
Tunamaanisha kwamba wachungaji wa Kipentekoste. Pentekoste maana yake ni wale waliozaliwa mara ya pili, wale wanaoamini katika kuzaliwa mara ya pili, yani kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, kubatizwa na maji mengi, na pia kuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka na akapaa mbinguni.
Kuna makanisa hawafanyi ubatizo na kuna makanisa ambao hawaamini kwamba kuna Yesu alifariki akapaa mbinguni na akafufuka.
Na hatuzungumzii makanisa, tunazungumzia watu, sababu Yesu alikuja akazaliwa kama kipindi hiki tulichonacho cha Christmas. Kuna wanaoamini mwisho wa kuzaliwa, kuna wanaoamini kuishi kwa Kristo, kuna wanaoamini kufa kwa Kristo, na kuna wanaoamini mpaka kufufuka. Sasa sisi tunaamini alizaliwa, aliishi miaka 33 hapa duniani, lakini tunaamini pia alikamatwa, akateswa, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka na akapaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka hapo atakuja tena kuwachukua wale wanaomwamini, waliomwamini kwa imani.
Katika hayo kila kitu kinaanzishwa kutokana na uwepo wa changamoto ama fursa. Kuna chochote ambacho kilipelekea kuona kwamba kuna haja ya kuwa na umoja huu, kwa maana labda mliona changamoto au mliona fursa?
Kuanzishwa kwa ushirika huu wa wachungaji wa Kipentekoste ni kweli kulitokea changamoto, siwezi kusema uongo. Kulitokea changamoto kati ya 2013 na 13, 14, hapo katikati kulitokea, tulikuwa na shirika letu lilikuwa linaitwa PCT, Baraza la Umoja wa Baraza la PCT, maana yake Pentecostal Council of Tanzania. Kwa hiyo tuliendesha hilo shirika limeendeshwa zaidi ya miaka 25. Sasa kufika 2013, 14 hapo ikatokea sintofahamu. Kipindi hicho madhehebu mengi yalijiunga na siasa, yani kila dhehebu viongozi wote walijiunga na siasa. Kwa hiyo kukatokea siasa, wakabadilisha shirika letu kutoka PCT kwenda CPCT, kitu ambacho tulikuwa tunabishana. Katika yale mabishano tukaona kwamba hatutaki kusumbuana, ndio tukaanzisha ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste, kwamba sisi hatukubaliani na lile baraza ambalo wamelianzisha la umoja wa makanisa ya Kipentekoste, kwa sababu tulikuwa tunataka hata kama ni kubadilisha zifuatwe taratibu. Sasa wao kwa sababu walikuwa wanabadilisha haraka haraka kwa ajili ya siasa 2015, na sisi kutoka PCT kwenda CPCT tukaona hatutakubaliana nao.
Moja ya majukumu yenu ni yapi?
Moja ya majukumu ya PPFT kwanza ni kuwa na ushirika wa pamoja, kuomba Mungu pamoja, kuiombea nchi, kuombea watawala, lakini pia kubwa ni Kusaidiana mmoja anapopata tatizo kati ya sisi kwa sisi kwa pamoja. Lakini kubwa zaidi ni kujaribu kuwaelimisha Wapentekoste kuto kujihusisha na, yani kuto kutumia nyumba za ibada kisiasa.
Tumeona japo sio kiongozi wa kanisa Katoliki, lakini ni kiongozi wa dini na ni askofu wa makanisa ambayo unayasimamia. Kanisa Katoliki kuna maelekezo ambayo yanatafsiriwa kama waraka kutoka kwa Papa duniani anayeongoza kanisa hili kwa level hiyo, kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo kuna makundi inatakiwa wapewe huduma hizo. Wao kama kanisa wanazitafsiri kama baraka, wakiwemo watu wanaojihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Hilo kama askofu, tumeona watu wengi wanatafsiri tofauti tofauti, wengine wakasema labda ni kama wamepewa ruhusa ya kuwafungisha ndoa, japo makanisa kadhaa na mapadri kadhaa wamekanusha hilo. Wewe kama umeipitia hiyo, umepata tafsiri gani juu ya kinachoendelea juu ya maelekezo hayo?
Sawa, labda kwa sababu mimi ni mmoja wa viongozi wa kanisa la Tanzania Acts of God Church Tanzania, kwa Kiswahili ya kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Lakini pia kama mwenyekiti wa PPFT ningependa tu kusema kwamba kuna mambo mawili hapo. Kanisa Katoliki lina miongozo yake, lina taratibu zake, lina mambo ya imani yake kama kanisa Katoliki, na wana utaratibu wao wa kupokea ujumbe kutoka ngazi ya juu kabisa ambaye Baba Mtakatifu yupo Vatican, na anapotoa yale maelekezo ndio yanakuwa ni ya dunia nzima. Kwa hiyo nimesikia hata mimi na nimesoma kwenye mitandao kwamba ametoa tamko hilo la kubariki ndoa za jinsia moja.
Hapana, sio ndoa, tuliweke vizuri. Alisema kwamba watu wenye mahusiano ya jinsia moja wapate baraka. Kuna baraka za kikanisa ikiwemo labda kuombewa, kufanyaje
kwa wale watu wenye mahusiano ya jinsia
moja, lakini watu wengine wanatafsiri kama ni wengine wanatafsiri hivyo. Wewe naye tafsiri yako iko hivyo ama hukuelewa?
Kwa sababu Baba Mtakatifu sio msemaji wa Watanzania wote na sio msemaji wa madhehebu yote. Yeye ametoa maelekezo kwenye kanisa lake Catholic. Kwa hiyo sasa kanisa Catholic ndio linatakiwa lenyewe sasa, kwa sababu ni maelekezo mengi sana wanayapata. Mengi wanayapata kutoka Vatican. Nayo maelekezo kuna wanayo ya wana kwanza kwa masharti ninayowafahamu wa Catholic hawana uwezo wa kupinga chochote kilichosemwa na Baba Mtakatifu. Hawana mamlaka hayo. Labda kama wanaweza kuwa na mamlaka hayo yanatokana na Wakatholiki wote sasa Tanzania ndio wana uwezo wa kwa pamoja kupinga labda jambo hilo, na wanazo taratibu zao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ameruhusu au amesema watu wabariki, Wakatholiki wabariki au mahusiano ya jinsia moja.
Inaweza kawa sio pia mahusiano wabariki, ila wapewe baraka.
Baraka sio kitu cha kusema, kwa sababu baraka wanatoa siku zote, baraka nyingi sana wametoa. Kwa nini hili lije tofauti? Kumbuka Anglican waliwahi kuruhusu haya mapenzi ya jinsia moja, lakini kanisa la Tanzania ambalo ni Anglican walisimama kwa umoja wao wakapingana na hilo. Sasa kwa hii ya Catholic tunasubiri kanisa la Catholic na wao, sio sisi kuanza kusema kwamba wamekubali au wamekataa. Sisi tunajua hakuna wa kumpinga Papa. Kwa hiyo tunasubiri mpaka watakapopinga. Hawajapinga. Kwa hiyo inawezekana wao wamekubali na hatuna uwezo, lakini kutakuwa na mkanganyiko wa kiupendeleo kwa upande wa kiserikali, kwa sababu serikali haikubaliani na hayo, na kwa sababu serikali haikubaliani na hayo, tayari kuna hatua zimeonekana. Kwa mfano, kuna watu ambao wameondolewa, kama meya mmoja na mfahamu wa Moshi, siwezi kumtaja jina, alisadikika kwamba yani walimtuhumu tu kuhudhuria sherehe fulani ambayo ya watu wenye mahusiano ya jinsia moja, akaondolewa kabisa kwenye kazi yake. Alafu wako wengine waandishi wa habari, wako wengine waimbaji nani, wako watu wengi wameonyesha dalili tu za mambo hayo, Wamewekwa pembeni. Maana yake serikali haikubaliani na hayo. Kwa hiyo hili nalo tunasubiri, ninahisi hata mimi na Watanzania wote tunasubiri kuona Catholic wameridhia hilo au hawajaridhia. Kwa sababu sio jambo la Watanzania wote, ni la Wakatoliki wenyewe. Sasa nijua Wakatoliki wenyewe waangalie.
Kuna baadhi ya maaskofu wa kanisa Katoliki ambao wao wameonyesha msimamo wao juu ya hichi ambacho tunakijadili, lakini juu ya masuala ya mahusiano ya jinsia moja. Huyu hapa ni Askofu Amani pamoja na Askofu Ruwaichi ambao wao kwa pamoja waliwahi kuzungumza kwa siku hizi mbili zilizopita juu ya hili ambao tunalijadili na msimamo yao juu ya hichi.
Ameongea juu ya changamoto za ushoga, ulawiti, usagaji, na sasa hivi yako maneno ambayo yanasema kwamba Baba Mtakatifu amebariki nini? Ushoga. Si kweli, hajafanya hivyo. Wanamtafsiri vibaya. Alisema kwamba kila mtu anayeomba baraka atapewa baraka, lakini mtindo wa maisha unaoenda kinyume na mpango wa Mungu hauwezi kamwe kubarikiwa. Sasa wale ambao wanashika usukani wa kutangaza, hasa kupotosha habari, wameshika usukani huo na kueneza duniani kote kwamba Baba Mtakatifu ametangaza kwamba hili jambo ni halali. Hakuna maandishi yoyote. Tafuta ule ujumbe wake uangalie vizuri, ni wapi amesema hivyo. Wanamtafsiri, lakini hajasema hivyo. Nachoona ndugu zangu, leo hii kuna mlezi anayeingia kati yetu na nguvu sana, na tunampa nafasi kubwa, utandawazi.
Kwa hiyo utakuta kwamba wako ambao wanasema sasa Baba Mtakatifu ameruhusu baraka ya ndoa za ushoga. Kimsingi akija mtu kwangu kwa mfano akisema naomba baraka, sifahamu kama ni shoga au sio shoga, mimi nitambariki. Lakini endapo wanakuja watu wawili wananiambia sisi ni mashoga, tunaomba utubariki, nitawauliza je, niwabariki katika lipi? Niwabariki katika lipi? Na nitashindwa kuwabariki katika ushoga wao. Nitawashauri, nitawaelekeza kutafuta namna ya kukabili changamoto yao. Lakini mimi kama mimi sitaweza kuwabariki katika misimamo na mielekeo ya kishoga. Ningeomba watu wawe watulivu.
Au maaskofu nimewasikia. Askofu Amani ni rafiki yangu miaka mingi sana kabla hajawa askofu, tulikuwa naye pale Moshi. Nimekuwa nao kwenye vikao vya TCF, Tanzania Christian Forum. Nakumbuka 2010 na kitu tulikuwa na maaskofu 177 pale Kurasini, na ninafahamu kwa kiasi taratibu za Catholic. Kwa hiyo hayo yote walioongea kina Ruwaichi, Askofu Amani na nini hayo, wasifikiri Watanzania ni wale Watanzania wa zamani. Sasa hivi watu wameendelea, watu wamesoma, watu wanaelewa. Kwa sababu Askofu Amani hana mamlaka ya kupinga chochote ambacho amekiongea Baba Mtakatifu, wala huyo Ruwaichi hana mamlaka hayo. Kwa hiyo kama kweli hawakubaliani na hilo, wakutane Teki. Teki ndio inatakiwa itoke hadharani. Ina msemaji wao mkubwa anaitwa Dr. nani? Kitina. Kitima. Dr. Kitima, kila kunapotokea kitu ambacho Catholic hakitaki. Kwa mfano miezi michache iliyopita hapa kabla hatujamaliza huu mwaka, wamejitokeza masuala ya bandari wameyasimamia kweli. Kitila anatoa matamko, sisi kama kanisa tukubaliane na masuala ya Ngorongoro. Umeelewa? Wameyasimamia kweli, wameyapinga. Hawapingi kama askofu sijui kanda kaskazini, sijui askofu wa mkoa fulani, hamna. Katoliki wanasimama. Sasa kama wamesimama kwa swala la bandari, kama wamesimama kwenye swala la Ngorongoro, na matamko tunaona yanatolewa na Teki, Na waraka juu na kila kitu. Na makanisa yote yanasoma waraka kwamba hatukubaliani na bandari, hatukubaliani na uwekezaji huu, sijui nini, maneno mengi. Na waraka ukatoka na wakasimama wakatangaza hawa maaskofu kwamba usomwe katika makanisa yote. Sasa leo Askofu Amani anasimama yeye kama yeye, sijui na Ruwaichi, wanatufanya sisi ni watoto. Yaani waangalie kabisa Watanzania sio wale wa zamani. Yaani hicho wanachokifanya sio sahihi kabisa. Watoke kama Katholiki, kama kanisa, wawaambie Wakatholiki na Watanzania.
Wana nguvu hiyo kwa taratibu za kanisa lao.
Wana nguvu kwa sababu mbona wamesimama kinyume na bandari? Wamepata wapi nguvu? Hiyo nguvu ya kusimama kinyume na bandari na kutoa na waraka.
Hayakuwa maelekezo ya Papa juu ya bandari.
Sasa Papa ni nani kwa Watanzania? Papa ni mkubwa kwa Wakatholiki. Ukizungumza habari ya ukubwa wa Papa, kwa sababu anasimamia kanisa la Katholiki, ni ile tu anaitwa Baba Mtakatifu. Umenielewa? Na dunia, na kwa sababu kanisa lake anasimamia dunia nzima. Na mimi ukaja mimi Askofu Ikongo, mimi nasimamia kanisa la TAGC Tanzania, makanisa yote ya Arts of God Tanzania, lakini sio Tanzania tu, dunia nzima. Sasa hivi tumeanzisha kanisa Kongo, tumeanzisha kanisa Rwanda, tumeanzisha kanisa Zambia. Kwa mimi nikisema kitu hapa Tanzania, Zambia lazima wakifanye.
Na wewe ni baba mtakatifu
Na mimi ni baba mtakatifu kwenye kanisa langu. Wananijua ni baba askofu, ni baba mtakatifu kwenye kanisa langu. Lakini maelekezo yangu hayawezi kusema kwamba ni maelekezo ya kanisa Katoliki au kanisa la Lutheran au hapana. Kwa hiyo swala la Papa amesema linawahusu wa Katoliki. Na kwa sababu Katoliki Tanzania kitu chochote ambacho hawakitaki, chochote ambacho hawakipendi na kinaleta aibu kwa kanisa au kwa maendeleo ya nchi, wanajitokezaga na waraka. Kila miaka wanatoa nyaraka nyingi, nazo mimi. Na hata hii ya juzi wametoa tena wakasema huu waraka wa bandari, masuala ya bandari isomwe makanisa yote. Hasa hili ambalo limekuja, ambalo tafsiri yake ni ushoga, tafsiri yake ndoa za jinsia moja, ambalo kimaadili ya Watanzania haliruhusu, ambalo ni jambo ambalo linagusa jamii yote, watoto kwa vijana kwa wazee, na ni jambo ambalo kwanza sasa hivi Tanzania swala la ushoga limekuwa kubwa, viongozi wetu wamepiga kelele sana. Hata sasa hivi kanisa kubwa kama hilo ambalo lina waumini wengi, ambalo linaaminika na serikali, linaaminika na watu wengi Tanzania, na tunatakiwa kujifunza kwao. Na hata masuala ya bandari walikuja na nguvu kubwa. Swala la nasema hivi mwandishi, wasitumie ujanja wa kutumia padri mmoja kule, sijui na askofu mmoja. Nguvu walioitumia kutoa tamko kwa ajili ya Ngorongoro, kwa ajili ya bandari, na kwamba walikuwa wanawatetea wananchi wa Tanzania hasa waumini wao. Nguvu hiyo hiyo imeenda wapi? Waitumie kueleza kwamba sisi msimamo wetu kama TEC hatukubaliani na ndoa za jinsia moja, kama huyu aliyesema kwamba, askofu aliyesema kwamba bora nibariki jiwe kuliko kubariki ndoa za jinsia moja. Hilo neno ni zuri, lakini limetolewa na mtu ambaye hana mashiko. Litolewe na TEC kwamba sisi hatuko tayari kufanya hivyo. Lakini pia kama wanaona, kama maaskofu hao wanaona unavyosema kwamba hawaruhusiwi, na kushangaa sana, kwa sababu kama wewe ni askofu wa Catholic unaona jambo hili amelisema Papa na wewe hukubaliani nalo, alichotakiwa kufanya Askofu Amani ni jambo moja tu, kwamba mambo haya ya ndoa jinsia moja mimi sikubaliani nayo. Anajiuzulu askofu, anakaa pembeni, Papa aweke mtu mwingine. Kama hawezi, aende ashawishi TEC itoe tamko kwamba hatukubaliani na hilo.
Na katika huo waraka pia kanisa halijaonyesha kwamba linakubaliana na hayo unayoongea.
Waraka upi?
Huo tunaojadili hapa. Yaani haujaeleza kwamba kanisa linakubali, linaunga mkono, labda ni tafsiri ambayo wengi wanaipata huko, ndio maana tumekuita.
Halijaonyesha wanakubali, haijaonyesha wanakataa, lakini kanisa Katoliki ni kanisa la kuchambua mambo. Kama wameweza kuuchambua mkataba wa bandari, ndio swali langu, wameweza kuchambua swala la Ngorongoro, kama wameweza kukaa wakatumia muda mwingi kuchambua na wakaweza kuchambua masuala ya bandari, wanashindwa nini kukaa na kuchambua hicho kilichopelea ambacho Papa amekisema? Na mimi najua hawezi kutoa hilo tamko, Hawawezi. Hata wangechambua vipi hawawezi, kwa sababu taratibu zao kama hukubaliani nao na Papa unakaa pembeni.
Kama hawawezi, ni kitu gani ambacho unashauri wafanye?
Nashauri hivi, kama wanakubaliana na kubariki ndoa za jinsia moja.
Habari ya ndoa usitaje kwa sababu hamna sehemu imeandikwa pale ndoa. Imeelezwa kutoa baraka kwa watu wenye mahusiano.
Aha, okay. Kama Askofu Amani, Askofu Ruwaichi na wengine wote wa Katoliki ambao ni maaskofu kwa ngazi hiyo hawakubaliani na baraka za mahusiano ya jinsia moja, wanachotakiwa kufanya ni hivi: kujiuzulu uaskofu, wakae pembeni, wao waseme sisi hatukubaliani na hilo, wakae pembeni. Huo ndio utaratibu wa kikanisa la Katoliki, ndio utaratibu wao. Kama wanaona ni wote Tanzania hawakubaliani na hiyo, Wakatoliki wote hawakubaliani na hiyo, wakae wafanye uchambuzi wa kina, watoe tamko.
Na wewe umesema tamko hawawezi kutoa.
Kulingana na taratibu zao hawawezi kutoa. Na ndio maana nasema kwamba watoe. Na ndio maana unaona nguvu walionayo, waliokuwa nayo kwenye Ngorongoro, nguvu waliokuwa nayo kwenye bandari hawawezi kuitumia hapa, kwa sababu wanajua wakiitumia hapa sheria za kanisa lao zinawataka wajiuzulu, waachie ngazi za uaskofu.
Historia inaonyeshaje ya kanisa? Kuna watu ambao waliwahi kwenda kinyume na maelekezo ya Papa na hatua gani zikafuata?
Kwa mfano huko nyuma kihistoria, wakina Martin Luther walienda kinyume na maelekezo ya kanisa Katoliki. Kwa kifupi mwisho wake ni kujiondoa. Huu ndio utaratibu wa Catholic. Imekuwa ni taratibu kujiuzulu, kuondoka. Na mwingine anasema bora ni bariki jiwe kuliko kubariki mahusiano ya jinsia moja. Hayo yote ya nini? Bora atoke huko Katoliki aje ajiunge na sisi, tutamuelekeza namna ya kumtumikia Mungu kwa uhuru zaidi. Lakini pia kama wanaona hawawezi kujiuzulu, basi wapeleke hoja kwenye baraza la teki. Wapeleke hoja, wakae. Hawa watu ni wasomi, narudia tena mwandishi wa habari. Hawa watu ni wasomi, ni wataalamu wa kuchambua mambo. Kama waliweza kuuchambua mkataba kuanzia, yani walichambua mkataba mpaka kila Mtanzania akasema kweli hawa ndio wasomi wamechambua. Hili dogo namna hii, kwa nini wasikae pamoja na rais wao wa teki na msemaji wao akatoka na neno moja kwamba tumekaa tumechambua kauli ya Baba Mtakatifu na tumeona sio kutufafanulia, hatuhitaji mafafanuzi, maana mafafanuzi ni ya wao wenyewe kwa wenyewe na waumini wao. Watoe tu tamko ili tujue kanisa Katoliki Tanzania halihusiani na mahusiano ya jinsi, ya nani, ya baraka kwa watu wenye mahusiano ya jinsia moja.
Waumini wao huenda wameelewa, kwao haina shida. Kuna haja ya kufafanua kwa watu wengine wakati wanaowatumikia wanafahamu kwamba hizo baraka ni za namna gani na sio kile ambacho kinazungumzwa huku.
Yani watoke hadharani, maana wao tabia yao sio vitu vya chini, yani wao wanaweka hadharani chochote, hata serikali ikikosea, rais akifanya mistake yoyote ile, watamchambua na wataweka hadharani.
Huenda hili pia walishaliweka hadharani kwa waumini wao na wameelewa.
Waumini wao, kwani Watanzania ni waumini wao? Watanzania sio waumini wao. Kwa swala la bandari lilikuwa linahusu Wakatoliki.
Hili la baraka linawahusu Wakatoliki peke yake.
Haliwahusu. Kwa nini wameliweka hadharani? Jambo ukishasikia Papa ameliweka hadharani, hilo ni la hadharani. Katoliki ni kanisa kubwa, mbili, lina mashule, lina mahospitali, lina vyuo na nini. Kwa hiyo na kule vyuoni, ndani ya vyuo kuna masomo ya kidini ndani ya vyuo, ndani ya mashule yao, ndani ya nini. Na sio wote wanaosoma ndani ya vyuo hivyo au wote wanaosoma ndani ya mashule hayo na kwenye makazi mengi ya mahospitali wanapofanya, sio wote ni wa Catholic. Lakini ibada wanazoziendesha mule ni za Kikatholiki. Ukienda shule ya Catholic seminari lazima ufate taratibu za Catholic pale. Utafundishwa namna ya kusali Salamu Maria hata kama hujui. Sasa tamko hili la kubariki ni swala sana sana la kidini, lakini linaingia mpaka kwenye vyuo, linaingia mpaka kwenye mashule, linaigusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana nataka Kwa sababu ni jambo linagusa jamii ya nchi yetu ya Tanzania, ni vizuri na nchi yetu haikubaliani na hayo mambo, na maadili ya Kitanzania hatukubali hayo. Sasa kama hatukubali, na hawa ambao wana vyuo tunavisoma vyuo vyao, hawa ambao wana maendeleo ya kijamii ambao jamii yetu inaenda huko, sio yani kila dhehebu wako watu wanaosoma kupitia Catholic. Sasa kwa hili ambalo limeleta mkanganyiko na hatujui, serikali haina uwezo wa kuanza kupambana nao, lakini ukijitokeza tu unafuata unavunja hayo maadili, unaanza kuonyesha mambo ya nani, utashughulikiwa. Lakini sasa wao kama wao, kwa jambo hili ambalo linagusa jamii ya Watanzania, kwa nini TEC isitoke ikatoa? Swala la bandari liligusa jamii, swala la Ngorongoro linagusa jamii. Huwezi kuniambia kwa swala la Ngorongoro mpaka TEC wakatoa kwamba hawana nani, kwamba wale sio waumini wao. Wako waumini wao na wako watu ambao sio waumini wao wa madhehebu mengine. Ukienda kwenye swala la bandari, wako watu ambao ni waumini wa Katoliki na kuna ambao sio waumini wa Katoliki. Wote waliguswa na swala la bandari na walilichambua. Ngorongoro waliguswa na wakalichambua. Na sasa hivi tunaguswa kwenye machuo, tunaguswa kwenye vyuo, watoto wetu wako shuleni wanasoma. Sasa wanaanza kuona kuna baraka za nani, za mahusiano ya jinsia moja. Kwa nini kanisa Katoliki kupitia TEC? Kwa sababu wao ni wataalamu wachambuzi na wanatoaga matamko na nyaraka, tena wakasema na nyaraka ile kama ile ya bandari wakaisisitiza kila Jumapili isomwe na ikasomwa kwenye makanisa yote. Kwa nini hili? Kwa nini hili wasitoe waraka ambao utasomwa makanisa yote? Hili mpaka na vyuoni tuelewe.
Okay, huyo ni Askofu Ikongo na hayo ndiyo ambayo ameyazungumza juu ya kile ambacho tulikuwa tunajadiliana naye hapa. Naamini ufafanuzi zaidi utatolewa kwa wale ambao wanapaswa, kama yeye alivyosema, ifahamike ni kitu gani hasa ambacho Papa alikuwa anamaanisha, na ifahamike pia ni baraka zipi ambazo kanisa huwa inazitoa kwa makundi mbalimbali. Huenda wakati mwingine tutampata hapa kiongozi wa kanisa Katoliki atueleze huduma na kanisa lao juu ya hichi kinachozungumzwa hapa kiko vipi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.